Redio ni chombo chenye historia kubwa tangu kuanzishwa kwake. Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO linaitambua siku hii kama siku maalum na kuthamini mchango wa redio kwenye jamii, huku wasikilizaji wakiwa na kilio kikubwa.
Jaribu kufungua redio hakuna umeme, na sisi tuko mikoani huku, redio nyingi hazina majenereta, kwa hiyo zinaanza kufanya kazi mpaka umeme wake. Labda cha kushauri ni kwamba tu warekebishe tatizo la umeme ili tuwe tunapata redio vizuri. Tunakosa matangazo. Matangazo mengi yanapatikana kwenye redio na kwenye TV. Lakini sasa TV unaiona ni usiku tu. Redio unatembea nayo hata kwenye gari. Lakini sasa redio inapatikana pale ambapo umeme upo. Kama hakuna umeme, hakuna matangazo. Tunaomba tu swala la umeme lirekebishwe. Umeme uwepo tupate matangazo.
Mbali na changamoto ya kutoweka hewani kwa redio nyingi, lakini redio inatajwa kuwa njia rahisi ya upatikanaji wa habari na taarifa.
Ongezeko la wasikilizaji hususan katika matumizi ya redio ni kubwa sana ikilinganisha na mitandao mingine ya kijamii ama television. Na hii ni kutokana na uwepesi wa kusikiliza. Unajua redio unaweza ukasikiliza popote ukilinganisha na television, labda utafute muda wa kukaa na kutazama, eh? Lakini redio popote unapokuwa unasikiliza, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana watu kupata maudhui ya kwenye redio ukilinganisha na media zingine. Na hii trend inakuwa siku hadi siku, kwa sababu haijawahi redio kusema kwamba kwa mtu asisikilize. Yaani mtu ukiamka tu asubuhi, labda upo kitandani, unaweza ukasikiliza redio. Upo unafanya shughuli zako, unaweza kusikiliza redio. Upo na mambo mengine yote, yani unaweza ukawa unaongea hapo huko redio inaendelea. Kwa hiyo wasikilizaji wamekuwa wengi siku hadi siku wa redio katika kusikiliza, na hii ni kutokana na upatikanaji, urahisi wa upatikanaji wa maudhui yake au utoaji wa taarifa zake ikilinganisha na mitandao mingine ama mainstream zingine kama vile television na mambo mengine.
Safari ya redio ilianza mbali na sasa ipo kwenye ulimwengu wa kidigitali.
Teknolojia ya zamani ambapo redio zilikuwa kwenye AM. Pale kwenye AM ulikuwa na medium wave na short wave. Mitambo ya medium wave na short wave ilikuwa ni mikubwa na yenye gharama kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kukava labda nchi nzima kwa kutumia mitambo hii ya medium wave na short wave kutokana na sababu tofauti tofauti za kiufundi. Tofauti na FM ambapo FM sasa unaweza ukakava nchi nzima kwa kuweka vituo vidogo vidogo vyenye gharama nafuu karibia kila kona kona ya nchi. Na pia hizi FM pia ni nzuri kwa wananchi kwa sababu ni redio ambayo unakuta inakava eneo dogo, lakini sasa eneo lile ina maana unawatangazia watu wa maeneo yale habari zao wenyewe.